Mi naitwa Hopstar.
Mhm.
Unakaa Kangemi. Sijui kaa ushaisikia ama ushaitembea huko.
Yes, Kangemi nimesikia.
Mhm.
Mhm. Hopstar, una jina ingine ya pili like Hopstar tu, like hiyo ni jina yako ya ID?
Ah, hiyo ni jina iko kwa ID.
Like yenye mamako alikupatia?
Yeah.
Wow, that's serious. Hopstar.
Yeah.
Sijaisikia jina kama hiyo, nimesikia saizi for the first time.
Ni unique.
Mhm.
Ni unique, ni mi niko nayo tu peke yangu.
Mm.
Yeah, so Emba unakaa maybe peke yako ama unakaa na maparo, kitu kama hiyo.
Okay. No, naishi peke yangu.
Oh, nice.
Yeah.
Aha, na unafanya nini maybe kwa life?
I'm a nurse.
Oh, nurse.
Yeah. Mhm. Na wewe?
Okay, mi ni gym instructor.
Ati Awe acha mchezo.
Gym instructor.
Gym instructor.
Yeah. Yeah, like for auoni, yeah, auoni like
Like gym, like unafundisha watu kuinua chuma? Oh. Ai, hapana, mi sioni kitu hapo.
ama ni vile nimevaa nguo baggy ndo maana huoni.
No, wasi wanaendanga gym ukiangalia mtu unajua tu. Mi sioni, I don't see anything like muscles.
Ni maybe ni nguo but mi ni gym instructor.
Ai, that's serious.
Yeah, for real.
So kama una, when you are the teacher na unakaa hivi, what about the students?
Like unajua saa mwalimu huwa nini instruction, unapatiana instruction. So mostly okay, so unacheki gym instructor inamaanisha like una instruct msee, unaona?
Yeah, kenye umefanya. Mhm.
So literally yeye ata work out sana than wewe, unaona?
No, I've been in a gym, najua venye huwa kunaenda. Si, you, okay, mwenye anakufunza lazima kuwe na hiyo experience.
Yeah, experience.
Yeah, so huwezi niambia nifanye na you ai zi. We labda uko gym ingine, not the gym that I know.
Okay, yeah, truly ni vile maybe nimevaa nguo baggy, unaona?
Baggy na venye imekutight.
Yeah, ni baggy ndio maana hujaona.
We. Okay, so before kabla tuendelee, si karibu chakula.
Yeah. Oh, asante.
Mhm.
Yeah.
Okay, so tell me more about yourself.
So venye nimekushow mi ni msee napenda gym sana.
Mhm.
Since unapata gym ni kitu inakufanya una avoid vitu kibao vile mtaani unaona, mi ni youth. So unapata time yangu mingi na spend pale na ni kitu nimelike sana.
Mhm. Okay, so unaishi peke yako ama you're staying with your parents?
Mm-hmm. Mi nakaa peke yangu kwangu, though na rent, unaona at this age ndio naelekea nijipange at least nipate my own place, maybe ni buy, unaona.
Okay, at this age, so how old are you?
I'm 27.
27.
Yeah.
Okay, I'm 24.
24.
Mhm. Naishi kwangu. I'm not renting.
Oh, like
Yeah, my own house.
hao yako mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Oh, that's nice.
Yeah. So, what are your hobbies? Unapenda kudo nini at your free time?
Okay, time niko kwa hao mi pia ni keyboardist. So huwa, yeah, huwa nacheza keyboard kwa hao.
Keyboardist. Mm.
Hivyo tu.
Okay, keyboard peke yake, hakuna kitu kingine unaweza fanya?
Napenda kuwatch, kusikiza music na pia like nikisikiza idea fulani fiti najaribu kuiapply na iplay mwenyewe. So like unaona ukinichoose like tukiwa na wewe pale hivyo hautaboeka, nitakuwa na make every moment inakuwa fun.
Umesema wewe ni gym instructor.
Mm-hmm.
At your own free time unapenda kucheza keyboard. So hiyo kunini kutrain wase, hakuna venye una
Kufanya nini?
maybe kuwatch hizo videos, ndio unaona kama gym instructor maybe unafanya the challenges, hizo kuwatch hizo videos, at least uko na idea of what you're going to do kwa job.
So like nikisema napenda kuwatch huwa na watch vitu different different.
So hujakuwa specific.
Yeah, but huwa pia naangalia ndo nipate like more about kujua job nafanya, napata more ideas pia through kuwatch videos na nini hivyo.
Okay.
Mm.
So do you party?
Party no, mi ni msee sipendi kuparty even though mi ni msee niko jovial, yani sipendi kuboeka nini, but yeah, huwa sipendi party na situmii pombe.
But you don't party. Hmm.
Yeah.
Okay.
Mm-hmm.
Mhm. Sasa ni nini ingine nataka kujua kukuhusu? Uniqueness.
Uniqueness.
Mhm. Ama anything that you're proud of about yourself?
So mi kitu najua like nikiwa na Like a lady, sasa tuseme wewe ukue kama vitu zitaenda fiti ukue demu wangu. Niko very sure niko different na hawa wase wengine since mi ni mse naangalia sana towards my lady akuwe happy, akae fiti, unaona? So like vile nimeona unakaa fiti, lazima ning'ang'ane at least nikudevelop from hapo hivyo tukienda mbele.
Okay.
Mhm.
Okay, first sijakwambia type of a guy naweza kuwa nataka. Mi first thing nataka msee responsible, loving, caring na pia nataka msee akuwe somehow taller than me.
Mhm.
Si unaona mi ni mrefu?
Mhm.
Yeah, taller than me. Na sitaki msee mlight, nataka msee mdark, but si mdark sana, chocolate.
Mhm.
Sipendi watu wa light sana.
I guess kaa mimi hivi.
Okay, yeah, somehow unakaribia, uko mbali.
Okay.
Na unaendanga church?
Yeah, mi huwa naenda church. Na sio kuenda tu, mi niko born again.
Okay.
Yeah.
Okay, shida ingine ni mi sipendi vijana wanavaa shorts. Like short najuanga ni short. Kutulia tu kwa house, si ya kutoka nje ukienda nao pahali. Then umedye hadi nywele sure. Mi natakanga tu msee presentable. Like hata nikikupeleka kwa mama yangu surely akikuangalia, yes, anasema nye huyu ni msee ako.
Mm.
Unajua venye utajieka huwa inaongea more about venye wewe uko.
Okay.
Yeah. So sijui kama in case tukamata unaweza change, unaweza nyoa nywele. Si style like short hair.
Okay. Okay. So mi nimepata point yako. But saa nikuulize, like tuseme msee ako na hizo qualities unataka, si ndio? Hajadai nywele, anavaa like havai shorts, ndio? Na tabia zingine hazipelekani na vile huo msee anakaa, unaona, juu hii ni appearance, si ndio? Vile umesema tu like na msee mwenye anakaa amedai nywele, kuna venye picture analeta, si ndio? So ni picture tu, but haimaanishi huo msee ako hivyo, unaona?